Anapata the full authority ya kuoperate hii account.
We?
Nakwambia vitoto wacha vizushe, vikaenda nini kuchukua lawyer, huyo lawyer wao wakuje naye kwa bank manager, ati hiyo account iko na pesa nyingi, lazima kugojwa will isomwe. Tunataka tujue kwa nini hiyo account haiku freeze, kwa nini huyu mwanamke sasa hiyo anakuwa mwanamke mwanamke, kwa nini huyu mwanamke ako na access kwa account ya baba yetu nini nini. Bank manager akaambia huyo lawyer, there is nothing you can do because as it stands now, yeye ndio the sole nini custodian of this account, yeye ndio ako na authority ya kuoperate hii account. So hivyo ndio iko imesainiwa, documents ndio hizi, bwana amesha sign, mama amesign, documents ndio hizi, endeni kotini basi.
Wa? Rose, kuna mwingine niliona ni kasichana tu kadogo kaliletwa. Hata story I think nishawapea. Nikamitinga akanipea story yake. Ndio alikuwa ananiuliza wewe uliletwa aje? Nikamwambia nilipatana naye kwa mazishi, nikamwelezea vile nililetwa. Akaniambia dada, acha nikuchanue, akanipea story yake. Akaniambia yeye mzee aliletwa hata kumaliza 2 years. Na mzee alikuwa anamfungia hata haendi kokote. Hakuwa anataka aende shule, hakuwa anataka nini. But yeye alikuwa anakujanga huko TikTok anasikiza watu wakiongea, akatafuta mpaka place ya penye ataenda kuulizia mambo ya kusoma shule nini nini kwa gava. Sasa wakamwambia watamlipia na wakamweleza. Anasema alipata mama mzuri mwenye alimwambia it's okay, utalipiwa usome but usimwambie. Sasa yeye alikuwa anangoja akamzee akienda job hivi na yeye anachomoka. Anaenda anamaliza classes anarudi kwa nyumba before mzee kujua. Sasa hii mzee alipata cancer alafu ilimkimbiza faster within 7 months. Huyo mzee alikuwa ashaenda, alipata kansa ya tumbo.
Hiyo ni mbaya na ni uchungu,
So, yeah. So anasema hiyo time ya kansa mzee alibadilika, ule narcissist akakuwa the best, kwa sababu sasa alikuwa akikunywa maziwa anatoa maziwa, akiblendiwa nini ya kule inatoka hivyo hivyo vile imeingia.
inatoka the same
Sasa alikuwa ni kuoshwa, ni kuvalishwa pampers. Nani atafanya hiyo kazi?
na konda.
Ni huyu msichana. Ati huyo mzee alikuwa almost 95 kgs, aliisha akabakia 50 sijui 45, akabaki tu mifupa. Sasa udem ndiye alikuwa anamwangalia. Sasa the only thing huyo mzee alikuja akamwambia, nimeona umekuwa mzuri sana kwangu, nitakusaidia kuleta mtoto wako. Akamjazia mapapers everything, msichana akafaulu kuleta mtoto within 3 months visa mtoto wake ilikuwa imetoka. Mtoto akakuja Ujerumani na within hiyo time mzee kumbe alikuwa anajua yeye hana pesa, hana anything, alikuwa anashika nyumba tu hivi hivi. Akaenda kwa hosi akasema yeye akikufa body yake ana donate for the study of medicine.
Iende ifanyiwe nini, ifanyiwe ile ya masomo kwa university.
Sasa yeye hata alipigiwa simu akiwa nyumbani, alitaka kwenda kuona mzee baadaye, akaambiwa we mtu alishafanya nini, alishaenda na juu alikuwa asha sign hiyo nini, body ishafanya nini, ishaenda ikiendanga.
Hawa wazungu na
Sasa nianze kusort life yake sasa. Alikuwa amesoma soma lugha kidogo, ana kazi, nyumba yenye amewacha sijui inakaa aje, ni ya kukodisha, inataka rent. Wacha sasa aende kwa inataka rent, wacha aende kwa account ya mzee.
Gai, inataka rent.
Alipata €400. Hakuna pesa ingine mbele na nyuma. Na anasema mzee alikuja huko kwao Malindi, alikuwa anasema I am very rich, I will take care of the whole family.
Rich in terms of euros or rich in terms of Kenyan shillings.
Rich at heart. So msichana hivyo ndiye alijisort, ikabidi akaenda kwa government akawaomba tu wamsaidie, akahamishwa, akatafutiwa nyumba ingine nini nini, na maisha ikaendelea hivyo na mtoto wake. So alikuwa ananiambia nahurumia sana wasichana wenye wanakujanga huku Ulaya, wanataka kujikompea na watu wengine.
Yeah.
Life is a journey. Ukikuja Ujerumani lazima ujue kenye unataka na ujue ya kwamba your time is limited.
Yes.
Time yako ni kidogo sana ya kujipanga because fumba la kufumbua mambo yataenda kisege mnege na utashindwa pahali utashikilia, kuta zote zitateleza.
Eh?
Ni kama hata ile story tena ya ule mama ule nilikutumia screenshot, ule watoto walikuja wakachukua mpaka
Ule mtoto alikuwa na 56 years. Si ni huyo?
mzee alikuwa na 80, 88.
Na alikuwa na mtoto ako na 56 years.
56 years sijui na nini na nini na nini. Imagine alafu ameoa msichana wa 35 years.
Lakini wasichana hata mnacheza. Mtoto wa mzee ako na 56 years.
Alafu wewe unakuja na 35 zako.
Chineke papa. Ehe.
Hey, imagine
Hao nao walikuwa wameamua kumunini kabisa, kumtupa nje kabisa kabisa for good.
kumfrustrate. Imagine unanyang'anywa mpaka body na unaambiwa wewe enda jisort, sisi tutashughulikia baba yetu. What are you gonna say?
Ai, lakini hiyo naye inauma. Do you know it is very traumatizing juu whatever it is, huyu alikuwa bwana yako na mlikuwa mnaishi pamoja. So haupati ile closure ya kwenda kusema goodbye, ujue ameenda, at least upate hiyo closure, hiyo maneno iishi.
Imagine. Sometimes utakasirika Rose, utasema kwani mtu akuwa amenipanga bwana.
Hiyo ni
Lakini hao watu umewaforce.
lakini hapo kazee we aka kazee kenye kaliacha €400 surely, si yako hata unaweza tafuta hiyo bodi ukachape makofi kadhaa.
Nimeona umewaforce. Sasa huyu msichana alinichekesha, aliniambia ile siku mwanangu nilikuwa na hama, je, ni Mgiriama. Nilikuwa na hama kwa nyumba, hata sikubeba kitu kwa hiyo nyumba. Si vile hata huko sasa unaweza toa vitu weke nje watu wabebe. Alisema zile,
Si hizo ni zile vitu antique zile za maguka zile za kitambo,
aliniambia hakuna kitu yeye alibeba. Yote alitoa, akaita ile gari ya takataka ikabeba kila kitu ikaenda kutupa juu.
manguo zake tu.
Hakuna kitu utasema ati hii ni mzuri na hama nayo.
Guy aliita gari ya takataka ikakuja ikabeba kila kitu.
Aliita gari ya takataka, akabook appointment, hiyo gari ikakuja ikabeba kila kitu zile, maanake ilikuwa chafu.
Ni zile antique zile za maguka zile za 1800.
Anasema ka mattress, ile ka mattress akaniambia unaona zile kama mattress kama ile tu unaona maguka zetu na mashosho akilalia huko bara, ilikuwa inakaa exactly hivyo.
He?
Hmm?
Uh-huh.
Sasa anasema yeye aliita gari ya takataka ikabeba kila kitu, gava ikamsaidia. Uzuri wa huko naye ni hiyo government inakusaidia.
Ina come through, ina come through.
Gava ukienda tu kwa wao wana come through. So alisaidiwa akahama and that was it. Saizi ako na maisha poa by the way, and she was a very hardworking young lady na mtoto wake.
Yeah.
Yeah, na now she's living good. Alipata mtu young and life goes on.
Yeah.
Mm?
Hey, at least, oh my goodness. Ai.
Mm.
Hey, lakini tutukuka tunapitishia wasichana mambo ngumu, I swear.
We, nakwambia si
Imagine uteseke na mtu arudi akuachie €400 na rent saa hiyo maybe ni 600.
rent saa hiyo ni 850 na we mwenyewe hata hauna kazi, alafu uende kwa account unataka kulipa rent unapata ni 400, si utagoroka?
Kai, 800. Hey, utagoroka hiyo nayo ni ukweli.
Na una chakula na huku si ati kuna ndugu yako ama dada yako hapa. Aya, watu wa Kenya unawapigia simu wakutumie pesa, mtu akutumie Kenya shillings kwa euro hata ikiwa ni 5,000.
Ah, haita make sense. Haiwezi make sense.
You know, people, yeah, sometimes it's very hard.
Jujua saa hii euro ni one what 140. So hata mtu akikutumia 10K na ujue Kenya mtu kukutumia 10K hiyo ni pesa mingi.
Sasa ni nani? Labda mama yako sasa auze ng'ombe na mbuzi, auze kila kitu ndiye akuweze kukuokoa, sababu mtu kama tu mzazi ndiye anaweza kukuokoa.
Oye.
Mm.
Hiyo ni ngumu wewe. Hiyo ni ngumu.
So maisha Ulaya we Rose.
Alafu unajua utu tuzee I feel like nini health ikianza kudeteriorate inaenda tu downhill, downhill,
The moment washaanza ni hivyo.
downhill sasa. Hakuna kurudi nyuma, sasa ni kuenda tu downhill. Unateseka. Hey, my God.
Ndio najaribu kuambia wasichana huku si flex kuolewa na mzungu. How long will you last? It is not a flex. Kuolewa utaolewa, yes. Ulaya utaletwa, yes. But how long will you last? And are you uko ready kweli kupitia vitu watu wanapitia? Because sometimes unasikia ni kama story watu wanasema, but are you really ready to go through?
I think the best thing ukiingia uintegrate as much as you can.
Yeah.
Uintegrate ndio hata ikifika pahali kama huyu msichana sasa venye ulisema alienda akaambia serikali imsaidie, hata kama hakuwa amesoma lugha sana, lakini alikuwa amejaribu. Alikuwa amejaribu.
Alionyesha, unajua yeye alienda kwa serikali, hakuenda kuomba msaada.
Effort.
Anasema alivyoenda alienda kuambia, mimi natamani sana kusoma lugha but mwenye niko naye hataki, mnaweza nisaidia aje? Na sitaki ajue. Na wao alipata mzungu mzuri mwenye anaelewa ya kwamba nikienda kulipua nimuulize huyu mtu labda atamfanyia kitu kibaya, wacha nimsaidie huyu msichana apate hii shule aende kusoma language.
Yeah. Yeah.
Mm.
Jaribu kuintegrate.
So inategemea pia unaenda kutafuta msaada na njia gani.
Yeah.
Huku wacha nikwambie, nimekuja kurealize Rose, bila lugha hakuna kazi utapata.
Hawezi make
Hakuna kazi utapata juu wanakuona hivi sasa unataka kufanya kazi kwetu upate pesa na hata lugha yetu yenyewe you don't have the respect even of learning our language.
hapo sasa.
Mm?
Hapo sasa.
And
Lazima usome lugha. Alafu kuna hii kitu ingine, kama miaka ijaendaenda sana ama hukusoma home, una any college experience, kuna hizi kama huku kuna Ausbildung. Unafanya language yako polepole, unafanya na hiyo Ausbildung haimaanisha tunafanya bure, unafanya at the same time unalipwa kitu kidogo.
At least.
Na utafuta kazi yako kidogo ya tena ya kando ya kufanya and you do it and na ukishamaliza hiyo Ausbildung, wacha nikwambie, wewe ni hot cake. Juu wana believe sana kwa mtu ambaye amepata knowledge na experience kwao,
Kwao.
wanakuweka kipaumbele. Wewe utakuwa una apply to job hivi na go through, lakini bila, it's very hard.
Mi naonanga wasichana wenye wanakuja kujipiga kifua hapa TikTok ati mi nitahamia huko na hizo malugha zao sitasoma. I'm like, my friend, wewe fika kwanza uone venye kuko, my friend. Mi by the way, mi nilijifunza
Ama unasikia kwanza, kuna mtu niliona anasema yeye anataka kufanya content creation Germany. Mimi nilicheka.
content creation lazima labda ufanye ikiwa hobby, lakini lazima ukuwe na kazi ingine.
Yes, huku watu wanafanya ikiwa hobby.
Ufanye ikiwa hobby.
You cannot do it as a full time job kwa sababu huku kwanza nature ile environment ya ucelebrity kama huko Kenya, mtu amekuja siku 2 hapa TikTok amechekacheka hivi ashasemekana ni celebrity. Huku hiyo vitu huwezi ona. Huku hata maministers wenyewe, hata watu wakubwa wakubwa wanapita kwa streets, nobody cares about them.
Huku anaendeshaga hadi baiskeli hao maministers tulikuwa tunakutana nao na huku wakiendesha baiskeli.
Wanatembea kila day. Huku mambo ya celebrity hakuna. Huku hakuna mtu atakupandisha kwa kichwa. Huku ni wewe, which career. Kitu ya kwanza unaulizwa kwanza, what, kwanza Wajerumani, in every conversation the first thing someone will ask you, "What do you do for a living?" That is the first question. Ndio sasa ajue wewe ni mtu uko na akili unajua, ndio ajue mahali atakuweka.
Ajue ajue penye atakuweka.
Sasa wewe unakuja hapo unasema mimi ni housewife.
We,
Ama mimi sina kazi bado. Anakuuliza ulikuja kwanza ukafanya, nilikuja kwanza nikazaa. Okay, of which kuzaa si mbaya. But if it's possible, madada zangu wadogo, juu kuna wengi sana na ni madada zangu wadogo. Before you come here, usikubali kuweza kuzalia huo mtu. Kama ita happen it's okay, ama ni mapenzi ni sawa, lakini kama bado na unajua wewe ni mchopi, unaweza kuja tu kusoma na upate ka kitu yako akisoma.
Soma na uintegrate
Alafu huku wanasukumianga sisi hizi kazi za kuosha mavi hizo,
na kuosha washosh.
lakini siku hizi watu wameerevuka, hawataki. Kuna kadem kingine namwonanga huku TikTok ni Mkenya, we ni corporate babe, nakwambia huyo dem ni manager wa bank.
Alichanuka.
Ah, alichanuka, ako mbele sana. Alafu kuna nimeona wale wako na advantage. Naona hao wenye wamekuja kama Ausbildung, FSC, watu walikuja kusoma lugha, walikuja hizo ma volunteer jobs, wako mbele sana kwa sababu umekuja huko peke yako.
Hao wako mbele
Hauna stress ya mtu. Imagine wewe umekuja hapa una deal na stress ya mtu mzima, kwa sababu in your mind you're like, huyu mtu ako miaka 70, ako 60, anafaa kuwe na akili.
Na anakupimia maisha pia. Unajua wenye walikuja na job wako free, bora umetoka job yako, now you are free to do your own thing.
Lakini sasa unapata yeye ndiye ana eh, Lakini maisha ubaya.
Lakini huku mtu anakupanga, unapangika. Hmm? Ewe, mi naonaga ni ukinini, kama kuna uwezekano uingie bila kuingia na mtu, chukua hiyo opportunity.
Alafu unapata
Kama unaweza ingia bila marriage visa, uingie na visa ingine, oh, sijui shule, sijui au pair, sijui volunteer, sijui what. Kama unaweza ingia, ingia na hiyo.
Alafu pia nimekuja kurealize Rose, kuna wengine pia okay, hata hii visa ya ndoa si mbaya.
Lakini
We hata mtu akipiga kelele na we ni mtu focused, usi lose focus. Unaona kama vile radi inapiganga papa papa papa, lakini unatembea tu. Mvua inanyesha, lakini wewe kama kama mvuli kanapigwa na upepo hivi, but unajua mimi lazima nifike home.
Unatembea na kuko na radi.
Sasa ni hivyo. Sasa ujue hiyo makelele ya huyo jamani, hizo radi. Hizo manifestation.
Ati utasikia mother in law akikusengenya na una smile na ana smile.
Eh, my friend.
Mi by the way, what I learned about language, wakati nilikuwa najifunza Kigiriki, unajua hii yenye huwa tunajifunza ya shule, it's not the same language watu wanaongea huko kwa manyumba na kwa street na wapi.
Eh.
So mi wakati nilisoma language na nikaanza kupata tu kazi, sasa nikaanza kufanya kazi, that's when sasa nilijua, like nikajua culture ya hao watu, nikajua venye huwa wana relate na foreigners hivyo hivyo. But before then mi nilikuwa na smile tu na hao juu sasa yenye unajua labda ni A1 ya kujiintroduce na kusalimia, jiintroduce na kusalimia.
Morning hivyo. Saa zile sasa nilijifunza vizuri nikaweza kuongea na watu, my friend. Hapo ndio sasa nini huwa inafunguka.
Ndio akili huwa inafunguka.
Eh, akili inafunguka.
Alafu at the same time unaonanga tunakwanga na ile bado tuko na hiyo nitaita aje, na si kwa ubaya wa Kenya wasione kama naongea vibaya, to decolonize mind zetu. Rose, mimi tangu nikuje huku ni kama detox ya hizi yaani za European countries na nini na nini na watu weupe in general. Like nimeweka kwa mind yangu sahizi they are the same like us, pia wao wana struggle kama sisi, and at the same time pia wao wanatuonea wivu. Unajua sisi tuko na kwetu kwenye tunaweza rudi kuzuri, but wao ni hapa hapa. Onyi, peleka hiyo ushenzi yako huko mbali. Huyo Onyi namjua, anakwanga very negative. Rose, umblock.
Onyi analeta negativity hapa.
Onyi anakwanga kwanza akionanga nikiongea, akisikianga nikiongea ndiye anakujanga.
Huku hapa ni kwa wamama, hata sijui anafanya nini na hapa ni kwa wamama.
Onyi, they need we hata kwa
Hapa ni kwa wamama, hata sijui anafanya nini hapa.
Onyi ni mbea. Kwanza akionanga tu pahali niko ndiye anakujanga. Onyi, they need.
Onyi ameshakuwa blocked and confirmed. Certified midwife.
Mbona umemblock haraka haraka hivi?
Thank you for the follow.
Atakuja na sudo, ngoja utamuona.
Bado nitamblock.
Ako na sudo ingine.
Siku hizi block yangu inafanya kazi vizuri sana. I'm so happy. And some of the people I block na nasikiaga Mungu hata ni kama amenipea tu amani, ananiambia ulikuwa umekataa kuwa block kitambo, kwa nini?
Onyi anakujanga kwangu, ananigonga, ananikorofisha, ananikorofisha, nafunga mpaka live. Pengine tunakorofishana.
Nilikukuta siku ingine mkinini, mkiargue unaoni huko.
Eh, tunakorofishana, tunasikizana, tunacheka, story inaisha.
Nipandishe nikuambie kitu. Aya, sawa, certified. Ehe.
So Rose, nimekuja kurealize ni kama hata vile unaendanga huko home unapata ati mzungu akikuja kwa restaurant ma waitress na mawaiter wanatetemeka, wanamserve mbio.
Kuja request. Hiyo kitu inanibo.
Kuna siku kwanza nikiwa home juzi juzi niliendanga nini, nilienda huko Ukunda. Hii restaurant inaitwaje hii iko kwa beach na inaitwa Normans. Normans huko wanaabudu wazungu. Rose, can you imagine dem alikuwa amenikunjia uso hivi life life. Hataki hata kutuonyesha kiti. Tuliketi pahali kulikuwa na masahani na maserviette na nini.
Oi.
Tulikaa karibu 25 minutes bila kuserviwa. Beshte yangu ananiambia twende, nikamwambia hatuendi. Hasa wakapatia mwingine akuja atuserve. Nikajua tu either huyo ni mgeni ama yeye ndio huwa anapewa table zenye wanajua hawapatiani tip. Haya, akatuserve kidogo kidogo, ameona wazungu wengine hapa, amekimbia, amewachekesha, amewaserve, amechukua nini yao, amewaletea pizza na salad yenye sisi tulikuwa tumeorder exactly mbele yao. Nikauliza, mbona umewaletea wale mbele yetu, sisi umetuweka hapa na tumeorder the same thing tu kama hiyo yao? Ati inakuja inakuja. After 10 minutes tukaletewa, tulikula tukakula, tukiitana hata tunataka kitu, nobody was answering. Tunainua mpaka mkono, walai. Kuna dem kwanza hapo akona roho chafu, sijui anaitwa nani, nilitaka hata
You should have just walked away wakati uliona wale wameletewa kenye mlikuwa mmeoda.
Na tulikuwa tusha order drink tayari, so alafu nikahurumia mwenye alikuwa anatuserve, nikaona maybe sasa asha order food na kurudisha vitu kama hizo, maybe ataletwa shida.
Oh, oh, okay.
Juu yeye alikuwa tu sawa, hata alikuwa na smile kidogo.
Juu yeye ndiye atakatwa hizo do.
Eh, I think alikuwa mgeni ama nini kitu kama hiyo, but wale wengine wamesimama kwa makona, wanakwambia wa sura ngumu, wakiona mzungu wamesmile mpaka meno ya Christmas. So sisi tukamaliza, wakati tulimaliza, aki nilipewa dem 500, nikamwambia na nikamwambia, listen, mkijua yale tunapitia kwa nchi ya hao watu, hawa watu hawatuchekeshi, wanatudharau, wanatutemea mate, wanafunga mapua wakituona.
Oh. Yeah.
So usione ni kama unafanya kitu ya maana sana kuabudu hawa watu, na ujue sisi ndio watu wako. Na nikatoa 500 nikampea na tukatoka tukaenda. Akaniambia aki sio hivyo, mi I respect everybody nini nini nini. Nikatoka hata sikuongea, nikasema mimi huko tena sitawahi rudi.
Nani certified, nimekutumia nini? Nimekutumia invite. Just accept, utapanda. Kamera haina shida, we accept hiyo invite nimekutumia. Wacha nikutumie ingine. Aya, ndio hiyo, accept. Sasa yani mimi nakuulizaga aje Tina? Hao wasichana kwa nini hawaelewi hata ukienda na huo mzungu wewe ndio umefanya aende hapo? Wewe.
Eh, we ndo unamrecommend.
Alafu anakutreat kama trash. Hata akikuongelesha hawezi kukuangalia, uso yake imeangalia mzungu.
Eh,
Wewe uko zile za anakwambia, na wewe utakunywa nini? Unamwambia chai, uso yake iko kwa mzungu. Aya, coming right up. Yeah.
Ah, mi saa zingine huwa nashangaa. Ukikuja huko ndio uone vile hao watu wanatutreat, hakuna kitu special wanatutreat, wanatuona sisi ni kama, yaani ni kama sisi ni bure, kama ni bure kabisa.
I think sijui ni nini itatungoa hiyo mentality yenye tunakuwa nayo ya kuona nini mzungu ako superior sana kwetu. Like unaweza kuta hata mtu tuseme watu wamekuja wameketi kwa meza na ukiwaangalia ni Waafrika, lakini ukiwaangalia wanakaa ni watu wanaweza kuwa na do, lakini bora tu mzungu amekaa kwa ile meza, lazima tuende tuserve huyo mzungu kwanza.
Lakini sisi Si bure tulikuwa colonized, tulikuwa hivyo ndio tuliwakaribisha tena na ndio wakatucolonize.
Lazima tuende tuserve.
Na hivyo hivyo ndio tumewakaribisha Rose mpaka wakatuoa.
Alafu sisi tena niliona demu mwingine ameacha comment kwa video ingine ya demu alikuwa ameposti harusi yake na mzungu mzee. Demu akacomment akasema, yani hawa wasichana wameamua kuturudishia missionaries Africa. Ati and what and then they see
Contract yangu ya Pflege Ausbildung iliterminatiwa. What is the reason of a termination kwanza? Tuanzie hapo. Juu hawezi kuwa waliterminate bure. There must be a problem somewhere.
Ati hata wazungu wanajua tunawaabudu. Of course wanajua venye huwa tuna behave. Alafu ukiongea unanyenyekea.
Wanajua Rose. Wanajua. Unajua kuna mwingine alikuwa ananikatia kwetu kazini, yaniambia, "I've always dated women from Africa. I like the black skin. They are very loyal. They are very loyal." Aki ya Mungu aki Rose nilisikia kitu kama radi imenipiga roho. Nilisikia nimrukie nikasema Rose, Mungu nipatie tu uvumilivu.
Utamwaga unga Tina Chineke.
Hey! Nikamwambia, "What do you mean loyal? You can do anything to them and with them." Yaani Rose ilikuwa natetemeka. Mi mpaka sahii simuongeleshangi, mpaka hata naulizanga colleagues wangu ni nini nilimfanyia huyo. Simuongeleshangi, yani nilisikia ameniudhi na hiyo comment. Ati I like black. Kwanza anasema you can do anything and everything with them and they will not do shit.
Ati you can do
Nikasema guy hajapatana na ule aliua Cohen. Anaitwa nani, Wamboi huu?
Wa ule ni Wairimu, I think ni Wairimu.
Na huyo wajuzi wa kuiba 75 million.
We, na huyu wa kuiba 83 million. Lakini hiyo hesabu ya huyo mzungu naona alikuwa mlevi, haijafika 83 million.
Ya Rose inaweza fika wewe. Labda alianza, alafu unajua wanakuwaga na record. These people wakupatiangi hata shilingi, wanakuwaga wanaandika.
By the way, banki inaonyesha wakati anatuma.
Pia hata bank, hata akisha kupea hiyo ya bank anaandika chini. Mimi juzi nilikutana na ni kama ledger, nilipatana na kitabu hapa imeandikwa Tina tarehe fulani saa fulani nilituma na M-Pesa, kwingine iko bank transfer, kwingine iko cash.
Tina 500 euro, 1000 euro, 10,000 euro.
Rose, we
Ulipata records zako zote hapo zimefika 100,000 euros. Hiyo utalipia wapi Tina?
Mpaka unaangalia hiyo pesa unauliza, hii pesa yote mimi nishawaipewa kweli? Na Hii yote ilienda wapi?
Unaanza kusema hii yote ilienda wapi? 15,000 euro, 20,000 euro, 10,000 euro.
Na ukihesabu by the way, ukiona unaona hii pesa by the way ilikuja na iliingia.
Sasa ukiambiwa urudishe hizo zote yake kunaweza endaje shule?
Mimi namwambia arudishe kipochi manyoya yangu from mwanzo mpaka mwisho na drama yenye aliniletea. Analipa mpaka hata tunalipa inaisha ya, anaketia deposit. Wewe unasema ni
Oh, anasema ati aliquarrel na colleague. Ai, alafu akaterminate contract. Ai.
We enda kwa nini? Enda kwa Agentur für Arbeit.
We? So umesema kipochi manyoya alipie kabisa.
We naanza kumhesabia kuanzia siku ya kwanza. Hata mimi naanza kuweka record kuanzia siku yenye tulikutana, zilikuwa raundi ngapi?
Eh, hizo utakumbuka Tina kweli, si ni kitambo.
Naanza ku Hey, my friend Rose.
Umeandika?
Yako na leja, yako na leja ya pesa, mi niko na leja ya kipochi manyoya yangu.
We? Mnakuja mna compare records.
Tunakuja tuna compare records, tuna deduct mpaka anabaki na balance.
We?
Inaanza kumdai.
Eh, lakini hawa watu na kuweka hizo records zao, lakini zako haweki aone chenye umemfanyia na hiyo muda yote and to put up with
Wewe Rose, unajua hawa wanawananga tu kama tunawapenda. Wewe unaweza penda mzee wa 70 years na 8 years. Kitambi kwanza vile mwili yenyewe inakaa ni traumatizing. Na wewe unavumilia.
Mwili imeanza kunyauka, guys.
Wewe unavumilia. Maballs zimehang huko chini. Wewe unavumilia tu. Hiyo ni traumatizing, my friend. It's not a joke.
It's actually Ah, kwanza Rose amejoin. Rose, welcome. By the way, mi huwa naona kudeal na hawa watu wazee, the trauma you go through and the fact that wako na hii attitude, and I have of course I have interacted with so many of them, so nimeona attitude yao venye iko, wako na hii attitude ya kukua entitled, and this is why I always say hata nitakusupport na ile umesema we have to learn to put ourselves first, because hawa watu huwa wanajiput themselves first. Wewe sasa Wewe ndio ujipime, we ndio ujipime ujue to what extent you can give or where you want to place yourself.
And they don't care.
Juu ameshajiweka first. Unaona? For example, hii kitu hata nilijifunza jana. Jana nilikuwa nimeenda pharmacy kutafuta zile dawa zangu. Aki hizo dawa zimenisumbua, bado hata sijazipata. So nikaenda pharmacy juu nimekosa appointment ya gynecologist, bado nagojea hadi December. Mi sijui nitafika hiyo December aje, but anyway, nikawaambia daktari ameniandikia emergency prescription, mnipee emergency nini dawa niende nikunywe nikigojaga appointment yangu. Akasema hapana, ati this medication is very sensitive, haiwezi peanwa tu hivi bila sijui nini hivyo. Wakanisumbua hata nikachanganyikiwa, hata nilifaa niende supermarket ninunulie huyu mzee yogurt, hata yani nikasema sasa hii ni mashida.